Kwa niaba ya familia ya mzee Matiasi Matebe, na mimi naitwa Mchungaji Christopher Matias Matebe. Tumepokea kama mlivyopokea nyinyi taarifa za kifo cha mpendwa wetu ambaye mimi ni mdogo wangu Emmanuel Matias Matebe, ama kwa jina maarufu MC Pilipili. Nimeleta maneno mengi, watu wameongea mambo mengi kwenye mtandao kuhusu kifo chake, lakini sisi kama familia hatukusema chochote kile. Lakini sasa tunakwenda kutoa taarifa kwa Tanzania na kwa watu wa hapa Swaswa kile ambacho tumekipokea. Lakini tunashukuru sana kwa serikali ambayo imetusaidia sana, madaktari wametusaidia sana, vyombo vya dola vimetusaidia sana kuhakikisha kwamba wanatambua kile ambacho kilitokea kwa mpendwa wetu. Mpendwa wetu, kilichosababisha umauti wake ni majeraha ya kupigwa. Amepata majeraha ya kupigwa ambayo yamesababisha kifo chake. Lakini pia naomba niseme kwamba ninashukuru sana kwa Anthony Mavunde ambaye ameweza kujitoa sana kwa upande wa serikali. Tunashukuru pia hata kwa viongozi wa madhehebu ambao wameweza kufika. Hata wakati huu tunapoongea tuko na Kuhani Musa kama sikosei, amefika hapa kwa ajili ya MC Pilipili. Inaonyesha kwamba kweli MC Pilipili alikuwa ni mtu wa watu. Na mimi naomba niwaambie kwamba Pilipili alikuwa anawapenda Watanzania. Alikuwa anapenda kuwafurahisha, alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda kuwasifia kila mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tujitokeze siku ya kesho hapa na tujitokeze siku ya Alhamisi pale. Kwa hiyo naomba mengine ambayo yanafuatia ni mkabidhi mwenyekiti wa jambo hili apate nafasi kuelezea yote kwa ujumla. Asante na Mungu awabariki sana.
Basi kama alivyokwisha kusema kaka mkubwa wa marehemu, mimi sitamani kuongelea hapo, ila kama una swali lolote, nasisitiza tena, usimfate kumsumbua kaka wala ndugu mtu. Njoo uniulize mimi, nina majibu yote, kwa sababu niko karibu na familia mwanzo wa tukio mpaka sasa hivi. Leo tutakuwa tunaendelea na maombolezo hapa kwa nyimbo, kwaya zitakuwepo tukimtukuza Mungu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Unaweza ukajiandaa mambo mengi sana, lakini anayetakiwa apige tiki ni Mungu mwenyewe. Tutakesha mahali hapa tukimtukuza Mungu, lakini kesho mahali hapa tutaanza ibada yetu fupi. Tunazungumza fupi kwa sababu kesho sio siku ya maziko. Naeleweka wapendwa? Ibada itakuwa fupi, tutaanza saa 7 baada ya kupata chakula cha mchana. Baada ya ibada fupi tutapata historia fupi na pia tutakaribisha salamu mbalimbali za rambirambi kwa wakazi wa Swaswa na wale wengine ambao watapata nafasi kwa ajili ya kutoa salamu hizo. Alafu kisha tutatoa nafasi kwa watu kutoa heshima za mwisho kama alivyosema kaka MC Pilipili si wa Dodoma tu, si ndio wapendwa? Kunatoa nafasi ya wananzengo, watu wa Swaswa kutoa heshima za mwisho na wale ambao watatamani kumwaga ndugu yetu. Lakini jioni tutaendelea hapa tena na kumtukuza Mungu, na tumekubaliana na familia kwamba mwili tutalala nao hapa nyumbani. Siku ya Alhamisi tutaondoka hapa saa 3 msafara kuelekea pale Chinangali Park.
Ibada yetu itaanza mahali pale saa 4 kamili. Ikimpendeza Mungu, tunatamani itakapofika saa 8 kamili tuwe tumemaliza ibada, historia fupi, maneno ya shukrani, salamu za rambirambi na kutoa heshima zetu za mwisho. Saa 8 kamili tutaianza safari ya kuelekea makaburi ya Meliwa Ipagala Kilimo Kwanza kwa ajili ya maziko. Tumefanya mapema sana ili kuwawezesha wale watu, kesho ni siku ya kazi, lakini wakamkimbilia MC Pilipili ili wapate nafasi ya kuondoka na magari ya jioni na treni kuendelea na majukumu yao. Nitoshe tu kusema ni kushukuru sana Kuhani Musa kwa kuungana pamoja nasi, tunatambua uwepo wako. Niwashukuru wengine wote mlioko mahali hapa, tunatambua uwepo wenu. Lakini naomba muondoke na neno alilolisema kaka mpendwa wetu amepoteza maisha, amegundulika alikuwa na majeraha ya kipigo. Imetosha. Sawa wapendwa, taratibu zingine, amempiga nani, amefanya nini, wanadili nao vyombo vya usalama. Na wasii tena, tusio wepesi kuzungumza kitu tusichokifahamu, tunazua taharuki. Baada ya kusema hivyo, niseme tuendelee na maombolezo na kufarijiana na hapa na pale. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awabariki sana. Tutakuwa wachoyo wa fadhila. Ananiambia kaka, kama hatutomleta baba yetu Kuhani Musa atusalimie, japo atakuwa na nafasi zingine huko mbele.